Patricia ndo nani?
Si kaka yake, si huyo kuna huyo Patricia na kaka mtu anaitwa huyo Patrick. Huyo Patrick ina maana ndo si ni mjumbe, na maana nashindwa ku.
Mimi wengi sielewi kama Patricia si Patricia, mimi sielewi. Ila wewe nakushukuru kwa kuzunguka sana. Hodari, mimi siwajui hapo.
Basi hayo mavazi alivyovaa nakwambia, kwanza alivyoniangalia tu hivi mpaka nilitetemeka. Yaani sura yenyewe kwanza ukiangalia, yaani unajua kabisa kwamba hili ni lijambazi liloshindikana.
Maana wewe wale achana nao, usipende kuwafuatilia fuatilia sana wao. Kwanza kanipe maji humo ndani.
Bwana, mie hapa nimekuletea ripoti zile ambazo wewe wazitarajia na wazipenda, kama sharti lako la kunitoa sero ulivyoniambia. Nimekuletea ripoti mie.
Ripoti gani?
Mie ninaona dalili.
Mimi sitaki dalili Mwarabu, mimi sitaki dalili. Niliposikia upo kituo cha polisi umewekwa kizuizini, nilikukimbilia mapema sana. Nia yangu, dhumuni langu la kukusaidia wewe, kukutoa kwenye hali ile, tunamhitaji Mturuki.
Mie kwanza nikushukuru kwa sababu katika maeneo hapa katika huu ulimwengu ambayo yana matatizo, shida, dhiki, ni pale Selo. Wewe wajua kule kuna kunguni Selo, kuna papasi Selo kule, si ndo kuna chawa? Mie kule wote nimewakuta.
Hayo sasa mimi ananihusu nini?
Selo kanuka mkojo kule.
Hayo mimi ananihusu nini?
Mie nakueleza ulivyonitoa kwenye hali ngumu. Siwezi mimi nikasahau fadhila zako. Kwa hiyo mimi lazima nilete ripoti hapa na kueleza jinsi nilipofikia kumtafuta ndugu yangu Mturuki. Mimi nilikuwa nishaanza kupata upalanta. Waujua upalanta afisa?
Mwarabu, Mwarabu, unaongea sana, stori ndefu.
Nakusikiliza.
Mimi sijataka maneno yote haya. Kama ningekuwa nataka stori tungebaki siku yetu tupige stori. Mimi shida yangu ni Mturuki.
Basi mimi naomba hata unipe hata siku tatu.
Siku tatu. Una uhakika?
Namalizana naye.
Masaa 72.
Wewe wazungumzia masaa sasa hapo mimi nimezungumzia siku bwana mkuu wa kazi. Naomba masiku haya.
Mimi sitaki siku, mimi nakupa masaa sasa. Ukitaka kuja tena kwangu wasiliane na Patrick. Manake ukija mwenyewe hivi inaweza ikatokea mabalaa humu ndani. Akakosekana hata shahidi wa kusema huko Mwarabu alichimbiwa shimo.
Sawa, mimi nimeelewa.
Chepe linakuwa.